Mke katika unabii wa Biblia maana yake nini? Msomaji wa Efeso 5:25.
Waefeso 5:25 inasema,
Mwanamke maana yake nini katika unabii wa Biblia? Inasema waume kama
enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
32.
32 inasema, siri hiyo ni kubwa,
Ndiyo siri ya mwanaume kupenda mke wake, hiyo ni siri kubwa.
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Kristo mwanaume, kanisa.
Mwanamke.
Mwanamke
Lakini huyu mwanamke ambaye tunaambiwa amekalia mnyama ni mwanamke Kwa hivyo hawezi kuwa mke wa Yesu.
Kahaba. Wa Yesu.
Yes.
Hawezi kuwa mke wa Yesu maana ni kahaba. Tuko pamoja eh?
Ndio.
Maana Yesu ako na mke wake kanisa lake. Lakini ni kanisa ni kahaba. Kwa hivyo si kanisa la Yesu, na liko na watoto makahaba sawa na yeye. Wanaunda Babeli ya mwisho duniani. Mwanamke Ufunuo 17 mstari wa 18.
Inasema
Hiyo kanisa maandiko nasema Ufunuo 17:18 inasema, naam.
inasema, na yule mwanamke uliyemwona ni mji ule mkubwa
Kanisa. Hiyo kanisa ni mji mkubwa,
wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi,
na mji mkubwa uko na ufalme juu ya wafalme wa nchi.
juu ya wafalme wa nchi.
Kwa hiyo ni kanisa, na kanisa hilo liko na ufalme, na ufalme wake ni juu ya ufalme wa dunia. Kanisa hilo liko na mji, a city, na mji wake uko na ufalme juu ya wafalme wa dunia. Umeshika hiyo point? Sasa hii ni kanisa gani liko na mji? Na hili kanisa liko na mji, liko na ufalme, na ufalme wake ni juu ya ufalme wa dunia. Kumbe ni kanisa la kiufa.
Kiufalme.
Ufalme.
Mwanamke amekalia mnyama. Maana ya mnyama Danieli 7:23. Maana ya mnyama maana yake nini?
Ufalme.
Danieli 7:23, soma tusikie.
Danieli 7:23 inasema, akanena hivi huyo acha nifike.
Akanena hivi. Huyo haya.
Inasema hivi Danieli 7:24 23 inasema hivi,
Haya. Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
inasema juu ya dunia.
Asante. Kwa hivyo maana ya mnyama ni ufalme, maana ya mwanamke ni kanisa.
Kanisa.
Kumbe ni kanisa la kiserikali, church and state, kanisa la serikali wamekamatana. Na hii kanisa la kiserikali limezaa makanisa mengine ambayo ni kahaba sawa na yeye na yeye.
Na yeye.
Kahaba anajulikanaje?
Amekataa sheria ya mume wake.
Wacha tuangalie. Nipe Ezekieli 16:32. Andika tu. Unaenda kuangalia nyumbani kama ni kweli, kama watu wa Berea. Watu wa Berea eh? Soma hiyo.
16:32
Haya, kitabu cha Ezekieli nasema.
inasema 32 inasema hivi, inasema mke wa mtu azinie
Naam. Yaani kahaba ni mke wa mtu anayezini,
akaribishaye wageni badala ya mumewe.
anakaribisha wageni badala ya mumewe.
Ya mumewe.
Kwa hivyo kahaba ni mke wa mtu anayezini, anakaribisha wageni badala ya mume. Kwa hivyo hili kanisa limeamua kuachana Yesu mume wake, likaamua kuzini na nani? Ufunuo 17 mstari wa pili. Ufunuo 17 mstari wa pili, ukijiandaa kusoma Marko 7 mstari, si Marko, Warumi.
Inasema Ufunuo 17:2 inasema ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Haya. Twende. Kwa hivyo hili kanisa limeamua kukataa Yesu, limeamua kuzini na wafalme wa nini?
wa nchi, nao wakao katika nchi wamelevwa kwa mvinyo wa usherati wake.
Wa dunia. Tulia, mvinyo ambaye inalevya wale ambao wanakaa juu ya nchi, kumbe ni dhambi, maana ni mvinyo wa Babeli, na tumeona ni mzigo wa dhambi,
Wa Babeli
Ya dhambi.
na dhambi ni uasi wa sheria.
Sheria.
Kumbe ni kanisa ambaye linaelekeza watu kuasi sheria za nani? Ni kanisa la kiserikali, na kanisa hili la kiserikali linafanya wafalme wa dunia washirikiana hilo kanisa, na ni serikali ambayo iko na ufalme juu ya ufalme wa dunia.
Wa dunia.
Na hilo kanisa la kiufalme ni kanisa ambalo linaingiza watu katika uasi wa sheria za Mungu, ili watu wakatae sheria za Mungu kwa sababu ya amri moja ambayo ilibadilishwa. Umeelewa kufika hapo? Wangapi tuko pamoja? Kumbe huo ndio ufalme ambao ni wa dhambi, unakuja kuangamizwa, unakuja kuangamizwa.
Kuangamizwa.
Kwa pamoja eh?
Ndio.
Sasa huyu mwanamke ambaye amekalia mnyama, yaani hili kanisa la kiserikali aliko peke yake, limekamata wafalme wa dunia na limekamata makanisa mengine ambao ni watoto wake. Haya makanisa tutayajuaje? Nipe kitabu Ni cha Ezekieli 16:44.
16:44 inasema, tazama, kila mtu atumiaye methali anatumia methali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo, ndivyo alivyo binti yake.
Kitabu cha Ezekieli inasema akisemaje? Ndiyo, ndivyo. Kwa hivyo tabia za mama, tabia za nani?
Za mtoto.
Za binti yake. Tuko pamoja eh? Kwa hivyo hili ni kanisa limekataa sheria za Mungu, linaingiza ulimwengu katika uasi wa mwisho duniani. Wakataa sheria za Mungu, watoto wake pia watakuwa na tabia kama hizo za kukubaliana na mama, kukataa na sheria za nani? Za Mungu. Msomaji,
Je, naam.
Warumi 7 mstari wa 2. Kahaba ni mke wa mtu anayezini, anakaribisha wageni badala ya mumewe. Mume wa Yesu, mume wa kanisa ni Yesu Kristo. Kanisa hili limekataa mume wake ambaye ni Yesu. Watoto wake wamekataa mume ambaye ni Yesu. Soma tusikie.
Inasema Warumi 7:2, kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria
Twende. Mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume.
kwa yule mume wakati anapokuwa yuhai, bali akifa yule mume amefunguliwa ile sheria ya mume.
Ndiyo. Ndiyo. Tulia. Yesu amekufa ama ako hai?
Kwa
Ako hai, maana alikufa akafufuka akaenda mbinguni, si ndio? Na maandiko anasema kwenye kitabu cha Ibrania 7:25, maana yu hai siku zote ili
Atuombee.
tuombe,
awaombee. Na 8:1 Waibrania hiyo hiyo tu inasema ya kwamba tunaye mwombezi ambaye ni nani? Ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu huko mbinguni. Huyu ni Yesu, si ndio? Ako hai siku zote ili atuombee.
tuombe.
Yeye ndiye mwombezi wetu mahali patakatifu mno pa hekalu la mbinguni.
Mbinguni.
Hapa yeye ndiye anatuombea. Yeye ndiye anatuombea. Ndio?
Yo.
Si Mariamu anatuombea, wala si Mtakatifu Paulo, wala si Mtakatifu Petro, wala si Mtakatifu Yohana. Maandiko anasema ya kwamba anayetuombea ni Yesu. Yohana kwanza 2:1 inasema nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa nani? Kwa Baba. Nani? Yesu Kristo mwenye haki. Naye ndiye kipatanisho kwa dhambi,
Zetu.
Zetu
na si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu.
wote.
Ulimwengu mzima.
Kwa hivyo ulimwengu umekataa kupatanishwa na Yesu, umekataa. Ndio maana Mungu amesema anaenda kuangamiza ufalme wenye dhambi, ufalme wa dhambi anaenda kuangamiza ambao ni Babeli, na anasema hataangamiza nyumba ya Yakobo yote, bali atafanya nini?
Ataipepeta,
Ataipepeta. Ataweka amri ili aipepe.
aipepete.
Na baada ya kuweka amri ili aipepete, maandiko anasema atafanya nini? Wenye dhambi katika watu wa Mungu atawaangamiza kwa upanga. Kwa pamoja eh? Kwa hivyo macho ya Bwana ni juu ya ufalme wenye dhambi, na anaangalia ufalme wenye dhambi.
Wenye dhambi.
Nini anaangalia kwanza? Maana anakusudia kuangamiza ufalme wenye dhambi, na wenye dhambi katika Israeli pia wataangamia. Anapoangalia ufalme wenye dhambi ambao umetekwa na Babeli, ufalme wenye dhambi ambao ni Babeli. Maana tumeona mwanamke ni kanisa, mnyama ni ufalme.
Ufalme.
Lakini ufalme gani huu? Tumeambiwa ufalme uko na majina ya nini? Ya makufuru. Kukufuru maana yake Yohana 10:33. Changamka.
Inasema
Yohana 10:33. Alafu tuangalie kwa nini macho ya Bwana iko juu ya ufalme wenye dhambi. Ina maana ya kwamba pia nyumba ya Yakobo imeingia katika ufalme wenye dhambi. Kwa hiyo lazima wapepete, na akiwapepeta wenye dhambi katika Israeli ama katika watu wa Mungu atawaangamiza kwa upanga.
Kwa upanga,
Kwa hivyo wakati ufalme wenye dhambi unaangamizwa, hata wenye Israeli, watu wa Mungu, wenye dhambi miongoni mwa watu wa Mungu wataangamia. Lakini Mungu anasema ataweka amri kwanza ili awapepete, na hakuna chembe hata moja, hata ile ndogo kabisa, hakuna hata moja itaanguka.
hata ndogo ache.
Asoma hiyo msomaji.
10:33
Kwanza wamesema hakuna mbegu.
Hakuna bei.
Unajua chembe na mbegu ni tofauti. Ukifanya hivi chembe chembe huwa zinaenda. Sasa mbegu ya
Na achangamka msomaji.
Inasema Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe Mungu.
Safi. Wakamjibu aje? Bali ndiyo mwanadamu wa kawaida unajifanya mwenyewe u Mungu.
Huu Mungu.
Kwa hivyo maandiko yanatuonyesha kwamba kukufuru ni mwanadamu kujifanya kuwa nani?
Mungu.
Na tumeona huyu mwanamke kanisa amekalia mnyama serikali, na serikali iko na majina ya makufuru. Maana yake majina ya nani?
Ya kujiita
Ya Mungu.
Jina moja la Mungu, Yohana 17:11 maandiko yanasema.
Inasema 17, inasema hivi: wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako, Baba Mtakatifu.
Yohana 17:11 inasema wala lakini nami nani? Kumbe ni kanisa la kiserikali na ni serikali ya Baba
Mtakatifu.
Mtakatifu.
Waingereza wanasema Holy Father, Wakamba wanasema Asa Mutheu, Wameru wanasema Babo Mukembu ama Babo Mutheru.
Asa
Wangikuyu wanasema Fafa Fafa Mutheru, Wajaluo wanasema Wol Maler.
Mutheru.
Wakisii wanasema Tato Muchenu, Tato Muchenu, si ndio? Wamasai wanasema Papa Sinyati, Holy Father, Baba Mtakatifu. Kwa hivyo serikali ya Baba Mtakatifu iko duniani, serikali ya kanisa, kanisa na serikali limekamatana.
Serikali.
Kumbe ni kanisa la kiserikali la Baba Mtakatifu, wako na mji unaitwaje?
Baba Mtakatifu. Ndio.
Vatican City.
Vatican City. Mji huo uko na ufalme juu ya wafalme wa dunia.
Dunia.
Wa dunia.
Kumbe ndio maana wafalme wa dunia akichaguliwa lazima waende
Waende kwake.
kwake, waketi meza moja. Kwa nini? Yeye ndiye anatawala wafalme wa dunia. Kwa hivyo ni kanisa la kiserikali limekamata wafalme wa dunia. Wafalme wote wa dunia wamekamatwa na hiyo kanisa, na hiyo kanisa pia limekamata watoto. Kwa hiyo hilo kanisa liko na watoto, na watoto tuwajua ya kwamba mama tabia alizonazo watoto wako na
Na watoto wake. Binti ako naye.
tabia za mama ndio tabia za Kwa hivyo kijana, kama hujaoa, ukitaka kuoa kwanza angalia tabia za mama.
Binti.
Ikiwa msichana hajabadilisha tabia zake na Yesu na akawa ameongoka, ukiangalia mama uone mama yake anashika mwanaume anashika mume wake anafinya koo. Wewe jihadhari na mke wake atakung'oa, jihadhari na msichana wake, binti yake atakung'oa koo, kope, kung'oa kope.
Ko.
Jihadhari na yeye. Labda iwe msichana amekubali kuongoka, amebadilishwa na Yesu, moyo wake umebadilika, hauko kama wa mama. Lakini ikiwa hajaongoka, mimi nataka kuambia tabia za mama ndio tabia za binti.
Ndio.
Utahadharishe mapema. Ukiingia kwa mama hivi uone wasichana wa huko waolewangi, wakiolewa wanarudi kwao, wamejaa hapo. Wewe hata hutadhubutu. Jiulize kwa nini? Kwa nini hao mtu akiolewa maana anarudi hapo, na si mmoja. Na mama pia ni single. Si kwamba mume wake alikufa,
Ako hai.
ako hai na waliachana. Na wasichana nao hawataki kuolewa hapo, wanaolewa narudi, wanakuwa bado single hata wao.
Akana watoto.
We jiulize kwa nini? Kwa hivyo unafaa ujihadhari hata wewe.
Hata wewe.
Labda yule msichana hawe ambalishwa na nani?
Yes.
Na Yesu ameongoka. Kama hajaongoka, mimi nakwambia hiyo njia tu ndio utaona. Utashangaa kwa nini hawa wanaolewa wanarudi kwao. Utashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tabia za mama ndio tabia za msichana, za msichana.
Za msichana.
Lakini pointi yangu iko hapo. Nasema ya kwamba yule mwanamke kahaba, ile kanisa ambayo ndio Babeli mkuu, ufalme wenye dhambi, ufalme huo unateka makanisa mengine ambao wako na tabia kama zake. Na mama anaweza kuwa na tabia nyingi, wasichana wake mmoja anaweza kuwa na tabia moja ya mama, mwingine tabia mbili, mwingine tabia tatu, mwingine tabia nne, si ndio? Mwingine tabia zote za mama, si ndio?
Ndio.
Hivyo. Si nikupe mfano tu nikipitia, maana nataka kuonyesha macho ya Bwana inaelekea wapi na ni nani hawataangamizwa.
Ndio.
Kitaka kuelewa mama, mama kwanza, mama ambalisha sabato wa Mungu. Maana maandiko amesema wameibadili amri moja, si ndio? Na hiyo amri moja ni agano la milele,
Ndio. Na milele.
Milele.
la milele. Na ukisoma kitabu cha Kutoka 31 mstari wake ni wa 16, maandiko anasema ya kwamba wana wa Israeli wataishika sabato.
16. Ni agano
Kuangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote ni agano la milele.
la milele.
Na milele.
Hata katika kizazi hiki kuna Israeli ya Mungu, Wagalatia 6:15 16. Nasema ya kwamba kutahiriwa si kitu wala kutotahiriwa bali kiumbe, na wote watakuwa inaenda kwa kanuni hiyo ya kiumbe kipya, amani iwe kwa na rehema, naam, kwa Israeli wa nani?
Jipya.
Kwa hivyo Israeli wa Mungu ni wale ambao ni viumbe vipya.
Vipya.
Maandiko anasema yeyote aliye ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, kale amepita, tazama amekuwa mapya.
Mapya.
Kwa maana Sabato inatunzwa mpaka mbinguni. Hiyo ni Isaya 66 mstari wa 22 mpaka 23. Sabato mpaka mbinguni hii, katika mbingu mpya na nchi mpya itakuwa. Sasa kwa hiyo maandiko tumeona ya kwamba kuna ufalme wenye dhambi unaenda kuangamia. Lakini Mungu atapepeta nyumba ya Israeli, na hakuna mbegu hata hivi moja taanguka chini.
Israeli.
Atapepeta. Nataka usikie, akipepeta nini kinatoka?
Makaka.
Makapi, nabaki mbegu hata moja hakuna yenye itaanguka, hakuna.
Mbegu.
Lakini wenye dhambi katika Israeli, kumbe hawa wanapepetwa ni wenye dhambi katika Israeli, watafanya nini?
Israeli.
Wataangamia. Na dhambi ni kuasi sheria za nani?
Za Mungu.
Kwa kumbe hata wao wamekubaliana na Babeli kuasi sheria za nani?
Kos. Za Mungu.
Za Mungu. Kwa sababu ya amri moja ambayo ilibadilika, mama akaleta ibada ya Jumapili, akabadilisha sabato ya Mungu kutoka Jumamosi akapeleka Jumapili.
Jumapili.
Sio ni kitu tunajua.
Ndio.
Mama, kwa hivyo tukiona watu wote wanafanya ibada Jumapili, wamekubali tabia za nani?
Za mama yao. Za mama yao.
Mama. Mama, mama. Mama, ukienda kwa mama hiyo kanisa wanafanya kitu kinaitwa procession. Unajua procession? Ile ya hiyo.
Andamano. Marching.
Wewe umeona hiyo mahali? Ukiona kanisa lolote inafanya hivyo, hiyo kanisa si ujadhari nayo. Mama ako na bendera, hujaijua? Hujaona bendera ya Vatican?
Iko.
Mama ako na bendera. Ukiona kanisa lingine lote liko na mabendera. Yeremia 4:21. Tabia za mama. Unaanza kupiga hesabu, kumbe ni mama. Soma hiyo kwa haraka alafu mwingine anifungulie Great Controversy. Mama. Mama ako na bendera. Soma Yeremia 4:21. Kwa hivyo kanisa lingine lolote ambalo liko na bendera kama kanisa la Roma, basi hilo kanisa
Inasema
limekuwa binti ya Babeli. Soma hiyo msomaji.
4:21 Yeremia inasema, nione bendera hata lini?
Na iseme, nione bendera hata ndiyo na kusikia sauti ya tarubeta.
Lini? Na kusikia sauti ya tarumbeta? Kwa maana watu wangu ni wapumbavu.
Ati watu wa Mungu ni nini?
Ni wapumbavu.
Mahali panaonekana bendera, watu wa Mungu ni nini?
Ni wapumbavu.
Ni wapumbavu. Soma.
Hawanijui.
Hawamjui Mungu, kwa hiyo wameletewa Mungu wa uongo, hawamjui Mungu wa kweli.
Wa kweli.
Wa kweli.
Soma tusikie.
Ni watoto waliopungukiwa na akili.
Wamepungukiwa na nini?
Akili.
Na akili.
Akili yao iko sawa?
Ni machizi.
Wamepungukiwa na akili. Unasikia? Unasikia? Mama pia anawakisha mishumaa mchana, mchana. Nataka usikize kwa makini. Nataka kufungua GC. Sikia? Maana mama anawakisha mishumaa mchana.
Mchana.
Kuna mahali Mungu amesema kanisa lake wahakishe mishumaa mchana na hakuna giza. Kwa nini tuhakishe mishumaa? Tunafaa kuhakisha mishumaa wakati kuna giza. Maana tunataka nuru.
Ndio.
Sasa mchana, mchana saa 6 mchana. Hey. Kama saa hii. Candles ni za nini? Mishumaa ni ya nini? Kwa nini candles? Nataka usikize kwa makini. Nasoma Great Controversy page 248 paragraph 3. Great Controversy. Nataka nianze sentensi ya ngapi? 1 2 3 4. Mahali imeanza where the devil is resident. Angalia hapo Great Controversy page 248 paragraph 3. Maana nasema mahali shetani ameweka kikao, where the devil is resident. Mahali shetani,
Anapoishi.
mahali anaishi. Sikia.
Ama amepiga kambi. Nasema hivi, where the devil is resident,
Mahali shetani ameweka kambi yake, mahali anakaa.
there away with books
Hapo wanatupilia vitabu hata vitabu vya leo unabii wanaweka kando.
Mbali.
Twende.
And up with candles.
Ati wanainua nini?
Mishumaa.
Mishumaa, si ndio? Wanainua mishumaa, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo mahali shetani ameweka kikao, hapo wanatupilia vitabu mbali, alafu wanasimamisha nini?
Mishumaa.
Mishumaa. Twende.
Away with Bibles and up with beads.
Endelea.
Away with the light of the gospel
Wanatupilia nuru ya injili mbali, alafu
and up with the light of candles.
na juu wanainuka na nuru ya mishumaa.
Ya mshumaa.
Twende.
At noondays.
Ati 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 mchana kabisa, mchana mchana wanahakisha mishumaa huko.
At noondays. At noondays.
Shetani, ukiona mahali popote kunafanyika hivyo, shetani ameweka kikao.
Kikao.
Unacheza na shetani. Wewe uniambie utaenda kanisa kama hiyo mahali shetani ameweka kikao?
Hapana.
Mahali shetani ameweka kikao, wewe uende huko mahali shetani ameweka kikao, watu wanawakisha mishumaa. Unaona? Kwa hivyo angalia, kwa hivyo tabia za mama ndio tabia za binti.
Za binti.
Kwa hivyo mahali popote ukiona watu wanawakisha mishumaa mchana, sijui ati inaitwa induction. Toroka kama ndege mpya. Kwa nini? Maana huko shetani ameweka kikao, ameweka kikao.
Kikao.
Kwa hivyo macho ya Bwana inaangalia the sinful kingdom, anaangalia ufalme wa dhambi. Kwa pamoja eh? Maana wamekubaliana na shetani. Vile shetani aliasi sheria za Mungu, hata wameamua kuasi. Kwa pamoja watu wa Mungu. Kwa hivyo wapendwa, mama ameteka makanisa. Mama anachoka sanamu. Ukiingia kanisa lingine lolote ama dhehebu lolote, uone wamechoka masanamu, nini kinakwambia?
Ni mabinti.
Chomoka mbio, huyo au ni binti kwa mama. Ndio? Hey. Mama ameleta fundisho la utatu. Anasema Mungu mmoja ni nani?
Baba, Mwana, Mwana na Roho.
Baba, Mwana na Roho. Ukiona wengine anasema Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, wamekosea ama ni wa kweli? Kwanza wamevunja amri ya ngapi ya Mungu?
Ya kwanza.
Ya kwanza inasemaje?
Usiabudu
Usiwe na miungu mingine ila
Miungu mingine ila mimi.
mimi.
mimi. Ni watatu ama ni moja?
Mmoja.
Wenye wanasema ni watatu ni wa kweli? Si wamekataa na amri ya kwanza ya Mungu?
Hapana.
Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila
Mimi.
Yeye.
ila mimi. Mimi ni watatu?
Hapana.
Ni wanne? Ni wawili?
Hapana.
Ni mmoja. Kwa hiyo ukisikia mtu akisema ati Mungu wetu mmoja ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, huyo ni mmoja ama ni watatu?
Ni watatu.
Wakianza kusema atasema mimi ama atasema sisi?
Sisi.
Wewe unless utuambie Baba ndiye bado Mwana na ndiye bado Roho Mtakatifu, ndio tuseme mimi. Unless utuambie hivyo, si ndio? Hata kama unakula ugali na miwa, utuambie kuna Mungu Baba kivyake hapo, Mungu Mwana yuko kivyake, Mungu Roho Mtakatifu yuko kivyake. Ukiwaleta pamoja watatu wanaitwa Mungu.
Mungu mmoja.
Naingia akilini, watasema mimi ama watasema sisi?
Sisi.
Wewe hata kama unakula ugali na miwa inaingia akilini hiyo? Kwa hivyo tuende pole pole tuelewe. Kwa hivyo mama ameletea watu Mungu wa uongo. Angalia, hiyo serikali imeletea watu Mungu wa uongo.
Uongo.
Hata Danieli alitabiri 11. Danieli 11. Danieli 11, Yesu akazungumzia chukizo uharibifu litateka watu wa Mungu. 11:31 kitabu cha Danieli.
Inasema
Soma.
hivi: Na wenye silaha watasimama upande wake,
Safi. Wenye silaha watasimama upande wake. Nipe habari.
nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndipo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku,
Safi. Wataondoa kitu kinaitwa daima ama daily. Wataondoa daily. Hiyo ni paganism. Unajua saa 8 tutakuwa na yule mtumishi Brian atajiandaa. Vile atapiga ujumbe saa 8, si ndio? Na maswali tuwe naye. Haya, twende.
nao watalisimamisha chukizo la uharibifu.
Nao baada ya kuondoa paganism watasimamisha chukizo la
Uharibifu.
Uharibifu.
Nipe habari.
Na nila kusema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano
Ndiyo. Wale ambao wanafanya maovu juu ya agano la Mungu,
watawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza.
kumbe watapotosha watu kwa maneno ya kufanya nini? Ya
Kujipendekeza.
Kujipendekeza.
kujipendekeza. Na hiyo hata hiyo ndio inajirudia saa hii. Saa hii watu wanatumia maneno ya kujipendekeza ili kupotosha watu wa Mungu. Soma usikie. Maana wamekataa agano la Mungu. Sasa wanaanza kuleta maneno ya kujipendekeza ili wateke watu wa Mungu katika uongo. Soma usikie.
Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu, na hao walio wenye hekima katika watu watawafundisha wengi.
Watakuwa hodari. Soma. Ati wale walio na hekima watafundisha nini?
Watu wengi.
Wengi hata
Watafundisha wengi. Wakati ngoja wengine wakati wanajipendekeza, Mungu atakuwa na watu ambao ni hodari, wenye hekima, watafundisha wengi.
wengi.
Watafundisha wengi. Msomaji, teremka sasa 36 nikuonyeshe wameleta Mungu wa uongo. Soma hiyo.
36 inasema, naye mfalme atafanya kama apendavyo,
36. Kumbe chukizo la uharibifu ambayo itafanya watu wa Mungu wa forsake the covenant na waanze kufanya watu Wapotee kwa maneno ya kujipendekeza. Maandiko yanasema ni mfalme, kumbe huo ni ufalme. Soma tusikie.
Naye mfalme atafanya kama apendavyo, naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu,
Safi. Naye mfalme atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu.
naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu wa miungu, naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia.
We safi. Nipe habari.
Maana yaliyokusudiwa yatafanyika, wala hatahitaji miungu ya
Safi. Hatajali miungu ya Safi.
baba zake, wala yeye aliyetamaniwa na wanawake, wala hata mjali Mungu awaye yote,
Nipe habari. Hatajali Mungu awaye yote,
maana atajitukuza mwenyewe juu ya wote.
Kwanza yeye mwenyewe atajitukuza, atajifanya kuwa nani?
Mungu
Mungu. Mungu wa mbinguni akiitwa Baba Mtakatifu anasema hata mimi ni Baba.
mtakatifu.
Asoma tusikie.
Lakini katika mahali pake
Mahali pake, mahali pa Mungu wa kweli, hata
atamheshimu Mungu wa ngome, na Mungu ambaye baba zake hawakumjua atamheshimu.
Tulia, kwa hivyo ataletea watu Mungu wa Kwanza yeye atajifanya Mungu, maana hata yeye lazima, maana ni mwanadamu awe na kuabudu, ataleta Mungu wa Mungu wa ngome, Mungu ambaye hakujulikana na baba zetu kwa imani, hakujulikana.
Wa ngome. Wa ngome.
Ndio Matendo ya Mitume 17:23. Mnaiona eh? Paulo anasema nilipokuwa nikitembea huko na huko, niliona habari za Mungu ambaye mnaleta, Mungu ambaye afanye nini?
Hajulikani.
Hajulikani. Paulo akaamua kuwaletea Mungu ambaye anafanya nini?
Anajulikana.
Anajulikana. Na akasema huyo Mungu ambaye anajulikana, huyo ambaye aliwaletea, akasema ndiye alimfufua Alimfufua Yesu.
Aliyekuwa Yesu.
Kwa hivyo Yesu si ati ndio huyo Mungu, hapana. Yesu alifufuliwa na huyo Mungu. Umenielewa? Haya, msomaji.
Naam.
Kwa hivyo wanaposema huyu analetea watu Mungu wa uongo na anapotosha watu ili kuwaingiza katika dhambi, maana ni ufalme wa dhambi,
Dhambi.
Baba
ni ufalme wa dhambi. Lakini Mungu wa kweli ni mmoja. Si tumesoma sana hiyo subject. Wakorintho wa kwanza 8:6 inasema kwetu sisi Mungu ni mmoja aliye
Mmoja. Baba.
ambaye vitu vyetu vimetoka kwa yuko na Bwana mmoja.
Kwake.
Nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Bwana mmoja Yesu Kristo. Na huyo Bwana mmoja ambaye ni Yesu Kristo, Wakorintho wa kwanza, samani Yohana Injili 10:36, maandiko yanasema yeye ambaye Baba alimtakaza akamtuma mlimwenguni, mnasema na kufuru, maana nilisema ya kwamba mimi ni mwana.
Wa Mungu.
Kumbe Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu na ni Bwana wetu. Nashika hiyo point. Lakini Yesu kuitwa Mungu ni kwa sababu amerithi jina la Mungu. Na ni kwa sababu pia ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu, maana ako na asili ya Mungu baba yake. Maana mwana wa mwanadamu ni mwanadamu, hata mtoto wa nyoka ni nyoka, si ndio?
Ndio.
Maandiko anasema Yohana 5:43. Yohana 5:43, maandiko anasema mimi nimekuja kwa jina la baba yangu, wala mnipokee. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Kumbe Yesu alikuja kwa jina la baba yake.
lake.
Kwa hivyo baba ya Yesu ambaye ndiye Mungu wetu na ndiye Mungu wa Yesu. Yesu Baba wa mbinguni akiitwa I am. Si hata Yesu akiitwa ataitika.
Ndio.
Maana amerithi jina la nani?
Baba.
La baba yake. Hata Waibrania 1:1 mpaka 4 inatuonyesha kwamba Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa njia nyingi na kwa sehemu nyingi. Maandiko anasema mwisho wa siku hizi amesema nasi katika aliyemweka kuwa mrithi wa yote, ambaye kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Mwana. Yote. Ulimwengu.
Maana yeye ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Tena ni chapa nafsi yake.
Nafsi yake.
Alafu amekirimiwa jina lipitalo kila jina.
Kila jina.
Kila jina. Hiyo Ibrania 1 mpaka mstari wa 4 inasema amepewa jina. Na Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu alitumia mwanawe. Kwa hivyo hakuumba watatu ati Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Ndio alihusika kwa hiyo ni uongo. Kwa pamoja eh? Baba aliambia mwanawe na tufanye mtu kwa mfano Maana Yesu ndiye mfano wa nani?
Wetu. Wa Mungu.
Wa Baba. Kwa hivyo ufalme wenye dhambi unaenda kuangamia. Na wale ambao ni watu wa Mungu ambao maandiko yanasema wenye dhambi miongoni mwa watu wa Mungu wataangamia kwa wenye wanaunganika na ufalme wa dhambi wataangamia.
Upanga.
Lakini Mungu anapoangalia sinful kingdom, angalia, anapoangalia ufalme wenye giza, wenye dhambi ambao umeteka makanisa, umeteka watu, umeteka mpaka ufalme wa dunia. Mungu kuna watu ambao anaangalia wakati macho yake inatembea. Unajua anaangalia kina nani? Haya, nipe kitabu cha Mambo ya Nyakati. Tusikie nani anaangalia.
Unafikiria macho yake inaangalia wenye dhambi? Hapana, wenye dhambi tayari amesema anawaangamiza. Tuko pamoja eh? Amesema atawaangamiza. Lakini kwa nini macho yake inatembea? Kwa nini? Kwa nini macho yake? Anipe gani nimesema?
Mambo ya Nyakati.
Mambo ya Nyakati wa Pili, si ndio? Aya 16 nipe kenda.
16:9.
Aya twende.
Inasema
16 eh? Aya barikiwa.
kwa maana macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani mote,
Macho ya Bwana inakimbia kimbia duniani mote,
ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika mioyo kuelekea kwake.
Ati wamekamilika mioyo kuelekea Kwa hiyo Mungu wakati macho yake anatembea duniani, macho yake anaangalia nani?
Kwake.
Rudia andiko ndio tuelewe.
Inasema, kwa maana macho ya Bwana ukimbia kimbia duniani mote,
Safi. Inakimbia kimbia duniani mote,
ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo
waliokamilika moyo Kuelekea kwake.
kuelekea kwake.
Kumbe wale ambao wamekamilika mioyo yao kuelekea kwake, hao ndio Mungu anatafuta.
Tafuta.
Oh. Nani waliokamilika mioyo? Nani? Nipe hiyo na Mambo ya Nyakati wa Pili bado. Nipe 19:9. Kumbe wale ambao wamekamilika mioyo yao kuelekea kwa Bwana ndio macho yake anatafuta hao. Kwa hiyo anapokusudia kuangamiza ufalme wa dhambi na kuwaua kwa upanga wenye dhambi katika watu wake, Mungu anasema ataweka amri kupepeta na hakuna chembe hata moja itaanguka. Nini? Mbegu hata moja itaanguka chini, hakuna. Kwa pamoja eh? One grain, hakuna hata moja itaanguka chini. Lakini maandiko anasema hivi, anaangalia wale ambao wamekamilika mioyo yao kuelekea Anipe 19:9 Mambo ya Nyakati wa Pili nasema.
Kwake.
Inasema akawaagiza akawaagiza akasema, ndivyo mtakavyotenda kwa hofu ya Bwana.
Safi. Hata aje ndini Kwa ukisoma Kiswahili anasema
God of the Lord.
in the fear of the Lord. Kumcha nani?
Bwana.
Aendelea tusikie.
Kwa uaminifu,
Na tunamcha Bwana kwa faithfully.
uaminifu na kwa moyo kamili, kamili.
Soma tusikie. Ati na moyo Kumbe wale ambao kuna moyo kamili wanamcha nani?
Bwana.
Mcha Mungu.
Na ni waamini?
Waaminifu.
Waaminifu.
Kwa pamoja wanaomcha Bwana kina nani?
Ndio.
Wewe si umesoma Ufunuo 14, ujumbe wa mwisho duniani, ujumbe wa malaika watatu. Malaika wa kwanza anasema, na malaika mwingine akafuata akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza.
Cheni cheni Mungu na
Kumbe Mungu amepeana ujumbe wa kuandaa watu watakaomcha Mungu na kumtukuza yeye, kwa maana saa hukumu yake Alafu muabuduni yeye aliyefanya mbingu na bahari na chemichemi za maji.
Imekuja. Na nchi.
Kumbe Mungu anatafuta watu watakaomcha yeye. Ndio maana amepeana ujumbe malaika wa kwanza ili aandae watu watakaomcha yeye. Eh? Na ukisoma Methali 8:13 inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi.
Uovu.
Anasema pia nakichukia. Unaona? Kwa hivyo wale ambao wanamcha Mungu wanajitenga na uovu kama vile Ayubu. Unakumbuka Ayubu? Kulikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi. Jina lake nani? Huyo mtu alikuwa mkamilifu, alikuwa mwelekevu, alikuwa mmoja aliyemcha nani?
Mungu.
Na kujiepusha na nini?
Uovu.
Na uovu. Kumbe Mungu anatafuta watu kama Ayubu watakaomcha Mungu, hata kama watajaribiwa, hata kama watajaribiwa na majaribu ya mwisho duniani, kiasi ya kwamba vitu vyao vyote vwa ziishe kama Ayubu. Semekana watanunua la isipokuwa wako na alama ya nini?
Na mnyama.
Mnyama. Bado Mungu bado watasimama na Mungu, watamcha Mungu. Unaona? Watamcha Mungu bado. Tuko pamoja? Najua sasa shetani anasema si ni vile umewekea watu ulinzi. Nauliza Mungu, si ni vile umewekea watu ulinzi? Kama vile Ayubu alisema, si ni vile umewekea Ayubu ulinzi, umembariki na ukamwekea ulinzi. Hata sasa shetani anasema wao watu ni ulinzi umewekea. Lakini kuna wakati watu wa Mungu watasimama bila hata muombezi. Bila. Kwa pamoja watasimama kama Ayubu, kama Ayubu.
Ayubu.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo maandiko anasema anatafuta watu ambao wamekamilika mioyo yao kuelekea kwake, wanamcha Mungu, wanajitenga na uovu. Si hivyo peke yake, Mhubiri 12:13.
Inasemaje? Hii ndio mjumla maneno yote yamekwisha sikiwa, mche Mungu na usishike, maana kwa jumla ndiyo impasayo, ndiyo inayompasa mtu.
Amri zake.
Kwa hivyo kile kinampasa mtu, mimi na wewe, ni kumcha Mungu na kushika amri zake.
Na kushika amri zake
Kwa hivyo wale ambao wanamcha Mungu wanashika amri za nani?
za Mungu.
Wanashika amri za Mungu. Wafalme wa kwanza 8:61. Wafalme wa kwanza, First Kings, Wafalme wa kwanza 8:61. Kwa hivyo anaangalia wale ambao waliokamilika mioyo yao kuelekea kwake. Kwa hivyo kabla hajaangamiza the sinful kingdom, lazima kwanza Mungu angalie wale ambao wamekamilika mioyo yao kuelekea kwake. Soma hiyo tusikie. Uko hapo eh? Wafalme wa kwanza. Tumefika
Wafalme wa kwanza ngapi?
8:61, 8:61.
8:61, Wafalme wa kwanza.
Ehe.
Maandiko inasema 8:61 inasema hivi: mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana
Safi. Ndiyo. Mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana.
Mungu wetu.
Let your heart therefore be perfect with who? Lord our God.
God.
Wacha mioyo yetu iwe kamili kwa nani?
Kwa Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake,
Safi. Oh, kumbe wale ambao mioyo yao ni kamili mbele za Bwana wanafanya nini?
kuenenda katika sheria ya Mungu.
Wanaenenda katika sheria za Mungu. Kwa hivyo wakati ulimwengu unaenda kukataa sheria za Mungu, mpaka wanakataa amri ya kwanza ya Mungu. Unajua watu wengi wanafikiria, na hasa wa Sabato, wanafikiria kwamba unaweza vunja amri ya kwanza ya Mungu na utunze ya nne na ukuwe perfect with God. Wanafikiria hivyo. Asoma tusikie.
Naendelea kusema na kuzishika amri zake kama ilivyo leo.
Ndiyo. Na kushika amri za Mungu kama ilivyo leo. Kushika amri za Mungu, kushika sheria za nani?
Za Mungu.
Kwenda katika sheria za Mungu na kushika amri za Mungu. Kwa hivyo ndivyo Mungu anavyokusudia tutunze sheria zake na amri zake. Kumbe hao ndio watu ndio wanatafuta. Wakati ulimwengu unaenda kukataa sheria za Mungu kwa sababu ya Babeli, the sinful kingdom. Babeli ingeenda kufanya ili kwamba watu waabudu mnyama. Watu wakataa ibada ya Mungu, wakubali na ibada ya nani?
Ya mnyama yake
Na sanamu, na kuipokea chapa ya mnyama katika vipaji vya nyuso au katika mikono ya mkono wao wa kuume.
zao wako
Na maandiko yanasema watakunywa kwenye mvinyo ya ghadhabu ya nani?
kunywa ya Mungu
Iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira ya, nao watateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana.
yake kondoo
Lakini kumalizia mstari wa 10 na hapo hapo 14, 12 Ufunuo inasemaje? Hapa ndipo penye subira nani?
ya watakatifu.
Hao washikao nini?
Amri za Mungu na Yesu Kristo.
Na imani ya nani? Mambo mangapi?
Mawili
Wanashika amri za Mungu na wako na imani ya Yesu. Kwa hivyo Mungu anatafuta watu ambao watakuwa kamilifu, waliokamilika mioyo yao kuelekea kwa Mungu, kwa maana wanashika amri za Mungu na wako na imani ya Yesu. Nani wako na imani ya Yesu? Tutaenda hapo ndio tumalize. Kwa hivyo kabla tujaangalia wenye wako na imani ya Yesu, wacha kwanza tuangalie amri za Mungu kidogo tu. Amri za Mungu si tunajua ni 10.
ndio
Na zinafaa kuandikwa wapi?
katika mioyo yetu
Ndio maana mioyo yetu inafaa kuwa imekamilika. Hebu nipe Zaburi 40 mstari wa 8. Kia vile Yesu anasema. Zaburi 40 mstari wa 8.
Inasema
Ndiyo.
40 mstari wa 8
Mstari wa 8 inasema.
inasema hivi.
Ndiyo.
Je, samani.
Zaburi 40 mstari wa 8.
Inasema kuyafanya mapenzi yako,
Safi. Kuyafanya mapenzi yako.
Mungu wangu, ndio furaha yangu.
Naam. Hiyo ni furaha yangu.
Naam, sheria yako imo moyoni mwangu.
Kumbe sheria ya Mungu ikiwa ndani ya mioyo yetu, tutakuwa na furaha kuyafanya mapenzi ya nani? Kumbe mapenzi ya Mungu yameelezwa katika sheria za nani?
za Mungu.
Katika sheria za Mungu. Hapo ndio kuna mapenzi ya Mungu. Sheria za Mungu zimegawanyishwa. Kuna sheria za Mungu amri 10, si ndio? Kuna sheria za Mungu ambazo zinahusiana na our well-being. Unaona hii miili yetu hii. Hii miili yetu iko na sheria bwana. The laws of nature, the laws of our well-being. Hii miili iko na sheria. Hata bahari imewekewa sheria, hujajua? Hata bahari imewekewa sheria isipite mipaka yake. Sikia watu wamebeba na maji, watu wamevuka mipaka. Wameenda kukaa maeneo ya maji. Maji nayo ikirudi nasema wewe ulikuja kukaa kwangu bwana.
Na mali unaona? Kwa hivyo watu wa Mungu sikiza. Maandiko yanatuonyesha kwamba wakati ulimwengu unaenda kukataa sheria za Mungu, Mungu atakuwa na watu ambao wamekamilika mioyo kuelekea kwa nani? Wanamcha Mungu na wanashika amri za nani? Wanashika amri zake, wanashika sheria zake. Watu wa Mungu wanakubaliana nazo na wako na imani ya Yesu. Kwa pamoja watu wa Mungu. Ndio maana ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu. Ndio maana Mungu anaweka amri kupepeta. Kwa pamoja kupepeta nyumba ya Israeli. Hiyo tutakuja kuangalia baadaye vile Mungu anaenda kupepeta watu wake. Tuko pamoja? Lakini kwa leo naomba tuelewe kwamba kunaenda kuwa makundi mawili duniani. Two classes of people, Cain and Abel.
Abel.
The antediluvian world and Noah. Kwa pamoja? Noah na familia yake. Yakobo na Esau. Kwa pamoja? Lutu na watu wa Sodoma. Makundi yanaenda kuwa mawili. Kwa pamoja watu wa Mungu. Kwa hivyo Mungu anaenda kutenga makundi mawili duniani. Watu wasipende, wapende wasipende. Hebu nipe Early Writings 118. Alafu watu wanangojea Yesu arudi mara ya pili, alafu aweke kikundi kimoja pande hii, awaambie nyinyi endeni kwa moto. Alafu kikundi kingine pande hii awaambie nyinyi endeni mbinguni. Hapana, wewe. Hujasoma Biblia vizuri. Hebu soma hiyo.
118 paragraph 1.
Soma Early Writings.
Inasema
Paragraph 1, 118 paragraph 1 natumai kama sijakosea.
paragraph 1. I then saw the third angel,
Nilionyeshwa malaika yule watatu.
said my accompanying angel,
Aliniambia malaika anayeandamana nami,
fearful is his work,
kazi yake ni ya kutisha.
awful is his mission. Is the angel that is to select the wheat from the tares
Ati ndio malaika anafanya nini?
at
Anatenganisha magugu na nini?
ngano, and seal or bind the wheat for the heavenly garner.
Na ngano. Soma tusikie. Malaika watatu ndio anafanya hiyo kazi. Hiyo juma malaika watatu unahubiriwa. Unahubiriwa saa hii. Ujumbe malaika watatu unahubiriwa. Kwa hivyo malaika yule watatu anaendelea kutenganisha pole pole. Ana seal hawa, anasema hawa. Unaona? Kwa pamoja malaika wangapi? Watatu. Lakini kuna mambo machache nataka niseme alafu nimalize. Jambo la kwanza, tumeona kwamba Mungu anaangalia, macho yake inaangalia those who are perfect. Ndio macho yake inaelekea. Macho yake imeelekea kwa wale ambao ni wakamilifu mioyo yao. Perfect in their heart. Kwa pamoja? Na Mungu anataka tu wakamilifu by the way. Hebu nipe kitabu ni kile cha Wakolosai 1, nipe 16. 16 kweli ama 26 hapo. Wakolosai 1:26 anzia hapo.
Wakolosai 1:26 inasema 26, maandiko inasema siri ile iliyofichwa tangu zamani
Soma. Ayaseme. Ile siri ambayo ilifichwa tangu zamani,
zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake,
safi, imefunuliwa kwa watakatifu wa Mungu.
ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu,
Gani siri gani? Safi. Kristo awe ndani yetu, na yeye ndiye tumaini la utukufu, the hope of glory.
tumaini la utukufu. Glory.
Malizia.
Ambaye sisi tunamhubiri habari zake,
Tunahubiri habari za huyu Yesu
tukimwonya kila mtu na kumfundisha kila mtu katika hekima yote,
na kuonya kila mtu, na kila mtu akifundishwa katika hekima yote.
kupata kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo.
To bring every man ama every person perfect.
Perfect.
Kwa hivyo kila mtu anafaa kuletwa mkamilifu. Kwa hivyo hili tuletwe kuwa kila mtu akiwa mkamilifu mbele za Bwana ni kwa sababu gani? Tumekubali kuwa mioyo yetu kuwa mikamilifu kumwelekea Bwana ni kwa sababu Yesu Kristo aliye tumaini la utukufu ako wapi? Tumekubali awe ndani yetu. Kwa pamoja? Na hii ndio itatusaidia tushinde ulimwengu. Wakati ulimwengu unaenda kukataa Mungu, sisi tutashinda je ulimwengu? Kwa pamoja?
Yohana wa kwanza 5. Yohana wa kwanza 5. Anza mstari wa 3. Usikie Mungu anaunganisha amri. Biblia na Yohana anaunganisha amri na imani ya Yesu. Asome usikie.
Yohana wa kwanza 5:3 inasema, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu,
Safi. Huku ndiko kumpenda Mungu.
kwamba tusishike amri zake, wala amri zake si nzito.
Nipe habari. Amri za Mungu si ngumu.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Kile kilichozaliwa na Mungu kinashinda ulimwengu.
huushinda ulimwengu. Na huku ndiko
Kushinda kwa ulimwengu.
kushindako ulimwengu.
Gani?
Hiyo imani yetu.
Hiyo imani. Endelea.
Naendelea kusema, mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Nani? Mwenye anashinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Nani? Ati mwenye anaamini Yesu ni nani?
Wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Si Mungu mwenza?
Ana wa Mungu.
Ni mwana wa nani? Anashinda nini?
Ulimwengu.
Ulimwengu.
Na Yesu alikuja kufunua tabia ya Baba. Hiyo ni subject nyingine pia kuangalia. Tuweze kuelewa Yesu alikuja, is the perfect image of God. Alikuja kufunua Baba, tabia yake. Ukimwona Yesu umemwona nani?
Baba.
Baba. Na that hiyo tabia hiyo, that character must be, sijui nitaweka Kiingereza gani, lakini hiyo tabia inafaa kuonekana ndani yetu, hiyo tabia ya Kristo inafaa kuonekana ndani yetu. Kwa pamoja, mioyo yetu imekamilika kumwelekea nani? Kumwelekea Mungu. Kwa pamoja, watu wa Mungu, tunafaa kuona hiyo imani ya kwamba Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu. Maana Mungu alimtoa mwanao wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Wapendwa, tunafaa kuwa na imani hiyo. Tunafaa kuwa wakamilifu kumwelekea Mungu. Lakini wenye dhambi katika Israeli wataangamia.
Angamiza.
Wataangamia. Hebu nipe kitabu cha Isaya mafungu mawili hivi alafu nimalize. Nipe kitabu cha Isaya. Nisome Isaya ngapi? 11 nzuri. Ama gani ile nataka? Ama 5:22 hapo.
5:22.
Kitabu cha Isaya. Kumbuka Babeli na levi ya dunia.
Inasema.
Mnakumbuka Babeli na levi ya dunia? Mmekumbuka eh? Asomo sikie.
5:22 Isaya inasema, ole wao walio hodari kunywa kileo chenye nguvu.
Na iseme. Nini? Ole wao waliodari kunywa kileo chenye wanalewa.
Nguvu.
Sasa unafikiria ni ulevi wa kawaida ama ni ulevi wa Babeli ule? Asoma tusikie.
Watu waume wenye nguvu kuchanganya vileo,
Hey, nipe habari.
wampao haki mwenye uovu,
Wanampatia haki yule ambaye ni mtu mwovu, wanampatia haki. Soma tusikie.
ili wapewe ijara.
Ati wapewe nini?
Njaa.
Ijara.
Kumbe wanafanya hivyo kwa sababu wanataka mshahara.
Mshahara.
Yule ambaye ni mwovu wanampatia ili wapewe njaa.
Haki. Njaa.
Ijara.
Asoma tusikie.
Na kumwondolea mwenye haki haki yake.
Na yule ambaye ni mwenye haki wanamuondolea haki.
Haki.
Huyu mzee hata kama analala na wake wenyewe, huyu ako na gari kubwa, kuna pesa mingi huyu. Huyu lazima tumchague mzee wa kanisa. Huyu ako na kakitu bwana, anaweza tembea kwake ni kule kakitu. Anaweza pewa kakitu. Lakini maskini, oi, hata kwako hawezi kutembea kwako. Yule ambaye ni mwenye haki wanamnyima haki yake kwa sababu ya njaa, na yule ambaye si mwenye haki wanampatia haki. Soma usikie.
Naendelea kusema, Verse 23 inasema, kwa hiyo kama vile mwali wa moto uteketezavyo
Safi. Ehe. Hey. Kama vile mwali wa moto unateketeza. Soma.
mabua makavu, na kama manyasi makavu yaangukavyo katika mwali wa moto, kadhalika shina lao
Ehe. Twende. Endelea. Ndiyo. Hey. Shina la hao watu
litakuwa kama ubofu,
litakuwa kama nini? Endelea.
na ua lao litapeperushwa juu kama mavumbi, kwa sababu wameikataa sheria ya Bwana wa majeshi.
Walao. Ehe. Ehe. Hey. Nini wamekataa?
Sheria ya Bwana wa majeshi.
Nini wamekataa?
Sheria.
Wamekataa sheria ya Bwana wa majeshi. Yule ambaye ni mwenye haki, kwanza mwenye anahubiri ukweli, ndio unasikia? Huyu ni offshoot huyu. Huyu ni offshoot, hatumtaki. Huyu kwanza asipewe pulpit tena. Lakini mwenye analala na wake wenyewe, Mwenye hata kichwa cha Bwana kiko ndani yake. Mzee wa kanisa. Chague mzee wa kanisa maana ako na pesa. Una mahali mtego huko? Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amina.
Kwa hivyo watu wa Mungu, sikiza. Mungu atusaidie sana ili tuwe miongoni mwa wale ambao tutakuwa mioyo yetu imekamilika kumwelekea nani? Mungu. Wangapi ni ombi lao ya kwamba mioyo yetu iwe imekamilika kumwelekea Bwana ili tuwe miongoni mwa wale ambao wataokolewa. Na mkono. Asante, tunashukuru. Piga magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa neno lako mchana wa leo. Tusaidia kuelewa kwamba ufalme wa dhambi unaenda kuangamia na wenye dhambi miongoni mwa watu wako wanaenda kuangamia. Lakini Bwana umeahidi ya kwamba utakuwa na watu ambao macho yako imewaelekea, waliokamilika mioyo yao kuelekea kwako, walio tayari kuwa na kichwa mbele zako na kutunza amri zako na sheria zako, watu waliokamilika mioyo yao kuelekea wewe, na watu ambao watakuwa watakatifu machoni pako, wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu. Tusaidie Mungu wa mbinguni, tujalie neema. Tunaomba Yesu apate nafasi ndani ya mioyo yetu, aliyetumaini ama aliyetumaini la utukufu, ili kwamba Kristo uweze kupata kutukuza kipindi cha mwisho duniani, na tuweze kuwa kamilifu na kila mmoja wetu aweze kuletwa kwako akiwa mkamilifu, maana ndio kusudi lako kipindi cha mwisho duniani. Wakati amri inaenda kuwekwa kama mtihani kipindi cha mwisho duniani, Bwana tupe kusimama. Jina lako litukuzwe, neema yako itutoshe kila moja, kutana na hitaji la kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina.
Amina. Bwana wabariki, neema ya Yesu watoshe.